Naam, tunaendelea. Katika aya ya 5 katika Surat Al-Hajj unakuta ya ayuha nas, aya 5 Surat Al-Hajj juzu ya 17, ya ayuha nas ittaqu, ya ayuha nas in kuntum fi raibin min al-ba'thi, kama nyie kweli mnashaka katika kufufuliwa tena, huko kufufuliwa siku ya siku, fa inna khalaqnakum min turab, tumekuumbeni kutokana nini? Na udongo. Tayib, hebu tazama hapo, kama mnashaka kufufuliwa tena, tumekuumbeni kwa udongo. Maana nini kipande kama hicho? Kipande hicho cha aya maana nini? Ya ayuha nas, enyi binadamu. Haambiwi Waislamu, wanaambiwa watu wote binadamu watafakar. Ya ayuha nas in kuntum fi raibin min alkhalqi min alba'thi, kama mnashaka kuhusu kufufuliwa, tutaweza hatuwezi, mjue kwamba fa inna khalaqnakum min turab, tumekumbeni kutokana na mchanga, udongo. Na nyinyi sasa hivi mko katika udongo, au sivyo? Kukutoeni tena kama nilivyokutoa mwanzo, kuna shida hapo? Idhan kwa uwezo mmeshindwa. Sasa hivi iliyobakia nitafanya sifanyi, hilo jambo hamwezi kulijua, au sio? Nitaka ni mimi kufanya, uwezo nao, kwa sababu mwanzo nimekumbeni kwa udongo. Taibu, hebu niambie, kwa nini Mwenyezi Mungu hapa amemuumba binadamu kwenye udongo? Kwa nini? Labda ikawa jawabu yote unayofikiria kwamba minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, au sio? Kutokana na udongo tumekuumbeni na udongo huo tutakurejesheni ndani yake, halafu tena tukutoeni tena, ili tutapokuambieni nitakutoeni tena kwenye udongo, msije kusema ah, haiwezekani, itakuwaje udongo tuwe binadamu? Kwani mwanzo mlikuwa si udongo? Hilo ndio lengo, wallahu a'lam, wallahu a'lam. Lakini lengo ni hili kwamba akatuumba kwa udongo. Msione kwamba nyinyi mnakuja kutokana na maji, maji ya mwanamume na maji ya mwanamke. Haya ni baada ya kuisha kuwa mmeumbwa kwa udongo, lakini asili yenu udongo, na hakuna mmoja anaweza kukataa, kwa sababu tumeona kwamba constituents za kiwiliwili cha binadamu, meta zilizoumbika kutokana na nini, ni sehemu 16, elements 16 ambazo ndio sasa na mchanga ulivyo, udongo ulivyo. Kwa hivyo asili ya binadamu akirejea nyuma kuanzia pale anapokufa, ikaanza kudecompose na kudecay, kuanza kuharibika, mwisho wake anakuwa kama udongo vile vile. Zikishatoka gesi zinataka kutoka katika mwili na nini, au sio, hubakia kama udongo. Kwa hivyo stage zote tin na salsal, hamai masnun, alafu yote inakuja stages tu mbali, kufinyangwa kitu ukapungua maji yake yakakaukiana yakawa ngumu mpaka ikafika kama mwili wake hamai masnun, ndio hivyo ilivyo mwili. Alafu kisha anapuliziwa roho, roho ina activate, inachangamsha kila kitu sehemu ya mwili. Kuingia kwa roho tu ndio kunapata nini? Kuchangamka mwili mzima, na kutoka kwa roho tu mwili wote unapwaya kinyume sasa, au sio? Pap, kisha kufa unamgusa moyo haupigi, maanake khalas shakufa. Alafu baadaye khalas kitu kisharibika, subiri tu kidogo kidogo, kimeshakuwa kitu, si binadamu tena, Kiwiliwili tu, kidogo kidogo kinakuwa kinarejea kama udongo. Kwa hivyo wanaposema khalaqnakum min turab thumma min nutfa, baadaye ndo nutfa, tone la manii. Subhanallah. Kwa hivyo wabada khalqa linsani min tin, akaanza kumuumba binadamu kutokana na nini? Na udongo. Thumma, ikisha baadaye, jaala naslahu, akajalia uzao wake, min sulalatin, kizazi cha nini? Min ma asli, au kizazi au asli yake, min ma'in mahin, kutokana na maji yalikuwa mahin. Almahin walihana, maji yalikuwa dhaifu sana. Maji haya tunaita kwa jina jingine ma'in dafiq, maji yenye kuchupa chupa. Falyanzur linsanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, kutokana na maji ya chupayo. Yakhruju min baini as-sulbi wat-taraib, yanatoka kutokana na nini? Baina ya uti wa mgongo na mafupa ya mbavu. Asulbi rajulin wa taraibu mraa, kama alivyosema tafsiri yake.
Min baini sulbi, sulbi rajuli, maji yake asili yake yanatoka chini ya uti wa mgongo ya mwanamume na mwanamke anatoka karibu na kifua. Maji haya yakikutana ndiyo yanafanya mtoto, bali lazima yakutane maji mawili, maji ya mwanamume na maji ya mwanamke yapate kufanya mtoto. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi kwamba tuwe sababu yetu kuumbwa kutokana na maji mawili. Baada ya kwisha kupitisha miujiza yake ya kumleta bila maji, bila mwanamke, bila nini, akaja Adam akamleta Hawa kutokana na mwanamume tu, naye bila Adam akamtoa min nafsi ya Adam, kisha akamleta na Sayyidina Isa alayhi salam bila ya baba, kwa mama tu, kwa nafkhi ruh, kupulizia roho Jibril alipokuja kwake, akajalia watu wote, wabatha minhuma rijalan kathira wa nisaa, wabatha minhuma rijalan kathira wa nisaa, akaeneza kutokana na wote wawili Adam na Hawa wanaume wengi na wanawake, na akajalia baada ya miujiza kutekeleza kuja bila ya baba na mama, bila ya mama, bila ya baba, akajalia watu wote iwe ndio mfumo wenu, tabia zenu iwe kwamba mtu asije akaja akasema ili ushahidi uwepo kwamba huyu kamuoa huyu, maji ya huyu na huyu akachanganyika akaita mtoto, asije akasema mwanamke ameleta mtoto, ama akaja wenyewe tu kama Bibi Maria alivyozaliwa. Asije akasema hivyo. Ushahidi kwamba mtu asije akazini, asije akafanya chochote. Maana akaambia watu wengine wajinga, kasafiri kenda mji mwingine afanya kazi, nimechukua nguo ya mama nalala nayo. Kwa hivyo nikisikia akapata mtoto kwa sababu nalala na nguo huko nchi iliyokuwepo. Nafanya joke watu wengine. La wallahi, ushahidi kamili, mwanamke aolewe na mume na mke ili wapate vizazi kwa kisheria Mwenyezi Mungu aliotupangia sisi binadamu. Safi, panakuwa usafi wa binadamu, hana ila mbaya, hana chochote, kwa sababu yule kaolewa na yule, watoto wao wamekuja na Mwenyezi Mungu kaweka. Subhanallah, wallahi, hikma nyingi sana, hikma nyingi ameweka. Kitu kimoja muhimu sana katika kuoana watu, tizama vizazi vyao. Katoka kama babake, sura moja na mamake, kachukua kichwa cha babake, mdomo wa mamake, sijui pua ya babu yake, ili nini ionekane katika sura ile ile. Subhanallah, hikma kubwa, hikma kubwa sana. Unamwona mtoto, ukimwona utasema yule fulani tu, wala usiniambie kitu, yule mtoto wa fulani. Kwa nini hivi? Katika jumla za hikma Mwenyezi Mungu alitumbia, na ni kitu kikubwa sana hichi kwamba kajalia wewe sasa. Wewe tazama hata vinyama, ukimwona paka tazame rangi yake, mtizame na mamake, rangi za fanana eh? Na pia analeta tofauti, sio kama ndo lazima iwe hivyo, tunaleta tofauti ili kila mmoja kijue mwenziwe hiki kinatoka wapi, asili yake wapi. Palipotokezea ufasadi katika jamii, yakatokezea mambo, mwanamke na mwanamume akafanya laana zao, na mtoto akaja akazaliwa baadaye, ukamwona mtoto huyu ndo mwanawe, mbona sura yake kama fulani, isije kwa fulani kapita hapa, au sivyo? Inakuwa aibu. Na ili watu wasifanye hapa, Mwenyezi Mungu anamkashifu kwa kufanya jambo libaya kama hili duniani. Subhanallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kuna mambo mengi, narudi tena, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa aliyofanya nini wema kila kitu katika maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu kwa kutengeneza kila kitu. Haya, naendelea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametaja katika sura mbalimbali, min ayi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqaddara, kutokana na tone la manii ameumba akamkadiria kila kitu. Binadamu wewe vipi? Kamwandikia riziki yake na kila kitu chake, au sio? Min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu faaqbara, sio katika Abasa. Hapa wamesema wafasiri kwamba min ayi shay'in khalaqa min nutfa, asili ya binadamu kutokana na maji, sio? Thumma ja'alahu thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, sio maji yalikuwa dhaifu kabisa. Min nutfatin, kutokana na tone la manii hiyo, ma'in mahin, khalaqahu faqaddarahu, akamkadiria kila kitu.
Tayib, wakasema thumma, baada hapo asabila yassara, njia akamfanyia nyepesi ya kutoka tumboni kwa mamake. Wengine wakasema la, baada kisha faqadarahu, mpaka akazaliwa, yuko katika maisha sasa hivi duniani. Thumma sabila, njia yassara, akamfanyia iwe nyepesi, akamletea Qur'ani, akamletea mtume, akamletea watu wa kumsomesha ajue nini wajibu wake kwa Mola wake, sio? Wengine wakasema taysir sabil, kuonesha njia ya hidayah ili Muislamu afuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Thumma, kisha baada hapo amatahu, akamfisha, fa akbarahu, akamtia kaburini. Thumma idha shaa, atapotaka wakati wake alipowekea, anshara, atamfufua. Kwa hivyo sabila ya sara ikiwa njia ya kutoka wakati wa kuzaliwa maana, au thumma sabila yasara, njia amemuonesha baada ya kuisha, faqadara, ukamkadiria kila kitu, akaja duniani akawa anaishi, akawa na akili miaka ya kubaligh, ikisha akamuonesha njia kufuata njia ya imani, eh? Wallahu alam, hivi au hivi. Falyanzur al-insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat-tara'ib innahu ala raj'ihi laqadir. Anaweza kumrejesha tena? Hawezi duniani kwa ajili ya hesabu. Naam. Na akasema yahsabu al-insanu an yutraka suda, hivyo binadamu anafikiri ataachwa tu hivi hivi bure bure tu, aje duniani afanye anavyotaka kisha aondoke. La, abadan. Alam yakun nutfatan min maniyin yumna. Hapa neno maniyi hasa imetajwa kuonesha udhalilifu wake, si chochote chochote. Nutfa, tone la manii yumna yenye kutolewa. Thumma kana alaqa, stage ya pili alaqa, fakhalaqa, kisha akamuumba, fasawa. Hajataja mudgha na mengineyo hajataja, basi mkato tu hapa. Fakhalaqa fasawa faja'ala minhu zawjaini aldhakara waluntha, akajalia wawili, mwanamke na mwanamume. Alaysa dhalika biqadir, alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta? Naam qadir, bala qadir. Yeye hawezi huyu kuhuisha aliokufa? Naam, anaweza. Na hii malengo aya kama hizi katika sura al-Qiyama, la uqsimu bi yawm al-qiyama, hizi mwisho unafananisha urahisi wa kuumbwa na udhaifu wa binadamu mbele ya kufufuliwa tena na kurejeshwa tena kuhuisha mauti. Lakini hasa katika malengo, kila aya anapoonyesha, anapoambiwa udhalilifu wake binadamu kuna lengo fulani. Anapoambiwa ya ayuha linsanu ma gharraka birabbikal karim, kitu gani kilichokufanya ghurur na jeuri na kupanda kichwa na kibri na majivuno? Birabbikal karim alladhi khalaqaka, aliyekuumba, fasawaka, akakutengeneza na alikutengeneza, ihsani ya Mwenyezi Mungu juu yako wewe. Fasawaka faadalaka, akakufanya mwadilifu. Wewe ungelifanya kichwa chako kama tikiti kubwa utalizuia vichwa tukonda nalo, eh? Kakumba kwa kiasi cha kichwa chako tu na miguu yako kukupa nguvu ya kuweza kuendesha kiwiliwili chako. Angelifanya miguu kama fito za nini mbao au miwa nini ya miwa, eh? Miguu ya miwa. Rafiki yangu mmoja alikuwa skuli, rafiki yangu sana maskini, Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwalimu Abdallah Muhammad Abubakar, akamwambia wewe njoo hapa Muhammad, miguu ya miwa miguu yake membamba, lakini hata hivyo kila kitu kamkadiria kwa qadar. Kwa hivyo binadamu, ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawaka faadalak fi ayi suratin ma shaa rakabak, kwa sura, picha, mfumo aliotaka Mwenyezi Mungu amekufanya wewe, amekurakibisha akakufanya binadamu ulivyo. Huwa alladhi yusawirukum fil arhami kaifa yasha, yeye anakuumbeni katika matumbo ya mama yenu mama zenu, apendavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu. La ilaha illa huwa. Tayib, ya ayuha al-insan, kitu gani kilichokufanya ukaghurika ukajifanya, na hali Mwenyezi Mungu amekufanyia ihsani kukuumba namna ulivyo mzuri kama hivyo, una akili yako, kiwiliwili kizuri, mwili wako tamamu kabisa. Khalaqna insana fi ahsani taqwim. Kama hajatumia akili yake vilivyo, basi thumma radadnahu asfala safilin, tutamrejesha wa chini kuliko watu waliokuwa chini huko motoni wanapoangamia. Afaraitum ma tumnun, mnaona hayo ambayo mnayatoa manii yenu. Antum takhluqunahu, Am nahnu alkhaliqun, kwani nyinyi ndio wenye kuumba au sisi ndio wenye kuumba? Toeni maji yenu mpaka kesho kutwa. Kama Mwenyezi Mungu hataki kufanya wewe mtoto wala hatakuwa. Wangapi kawajalia aqima hawazai, na wangapi kila mwaka mtoto, Januari mtoto, Disemba mtoto, ama kuna hata mwaka ule ule, mwanzo wa mwaka mwisho wa mwaka. Kwa hivyo tutasita hapa, tunabakisha masala ya kuumbwa binadamu, steji zake za kuumbwa. Kesho inshallah tutasoma katika surati Al-Hajj hiyo tena aya 5, na tutasoma katika surati Al-Mu'minun tupate ule mfumo wenyewe alivyoumbwa binadamu. Itakuwa ni darasa ya kesho inshallah. Hadha wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil.